Wepo ni kwa sababu ndo mpira ambao sisi tuko nao kwenye taifa letu. Unajua, mi nasemaga kila siku, yani mpira wetu sisi umekuwa ni sehemu yani imekuwa ni kama ni siasa. Yani kipindi cha kampeni watu watakuja, tunaupiga mdomo, mkiwapa watu hiyo nafasi wanarudi kwenye ukawaida tu. Kwa hiyo yani hatutakiwi kwenda huko, yani tuiongoze football vile ambavyo inatakiwa. Yani unajua, sisi tunaizungumza ligi yetu ni moja kati ya ligi bora, ni in terms of numbers. Ukija kwenye uhalisia haiwezi kuwa huko iliko. Yani tunatakiwa tukakae kwenye ligi hizo za nafasi ya 20 30 huko nyuma
Mbona wamerudi nyuma sana?
kwa vitu vinavyoendelea kwenye mpira wetu. Yani tunatakiwa tukakae huko huko nyuma, kwa sababu hatuwezi kuendesha mpira wetu kwenye mazingira haya.
Eh.
Yani sisi hivi kuna msimu unaweza ukamalizika hakuna lawama nyingi kiasi hiki. Yani unajua lawama zikosekani mahali popote pale, ila sio kwenye huu ukubwa ambao upo.
Eh, zinakuwepo lakini kuna kiasi.
Yani sisi kila siku kutakuwa kuna tukio ambalo ndo linakuwa ndo tukio la msimu, alafu linakuwa ni tukio la linaweza likajadiliwa zaidi ya miezi 2, na kuna watu ambao wanaweza kufanya hivyo vitu visiwepo, ila ni kwa sababu kuna watu wana hayo mabavu kwenye mpira huu. Tunazungumza Simba na Yanga, yani wao wanaweza wakaamua kitu na kikao, hao wengine hiyo nguvu haipo. Kwa hiyo kuna wakati ligi yetu sisi inakuwa na hizi stories nyingi nyingi, ni kwa sababu tu ya haya maisha ya Simba na Yanga. Watu wengine hiyo nguvu hawana, ila wao wako nayo. Ndio maana tunapeleka mpira wetu kwenye mazingira haya. Kwa hiyo mimi naamini kama kweli tumekubali kutengeneza hizo kanuni na sheria ambazo zitatuongoza sisi, zitekelezwe kama zilivyokuwa. So mwisho wa siku tunaanza tena kutafuta mchawi ni nani, sijui imekuwa kuwaje. Sidhani kama tutakuwa kwenye point ambayo tunaweza tukajisifu tuna ligi bora.
Kanuni zipo na Namungo, Coastal Union, sijui na timu gani nyingine wanatekeleza vizuri, lakini hizo kanuni wakati mwingine zinashindwa kufanya kazi kwenye timu kubwa hizi Simba na Yanga ambao tumewalea vibaya. Yani ni fair comment ambayo tunatakiwa tuelewe kwamba wamekuwa na hayo mamlaka wakati mwingine ya kutingisha viongozi, na ni kwa sababu unajua tunaposema tunahitaji watu wa mpira kwenye nyanja mbalimbali, tunahitaji watu ambao hawatoweka mapenzi yao ila wataweka maslahi ya mpira mbele, unanielewa? Yani inawezekana kweli wewe ukawa kiongozi lakini ni shabiki wa Simba au Yanga, lakini inapokuja swala la mpira hutakiwi kutanguliza Usimba au Yanga kwenye hilo jambo, unanielewa? Kwa hiyo changamoto kubwa ya viongozi ambao tuko nao kwenye nyanja mbalimbali ni kutaka kuweka mapenzi badala ya mpira wenyewe. Ndio maana ikifika kwenye ishu ya kanuni kwenye hizi timu kubwa tunahitaji kutumia mwongozo mara maelekezo. Yani kanuni zipo ambazo zimenyooka, yani kwa nini tena tunahitaji mambo ya miongozo na vitu vingine kama hivyo? Kwa hiyo mimi nafikiri ifikie hatua watu wa mpira waamue kuwepo kwenye hizo sehemu mbalimbali. Sitaki kuamini kwamba au kusema kwamba watu waliopo sio watu wa mpira, lakini nahitaji kuona utekelezaji, namna ambavyo wanaiendesha, namna ambavyo wanaithamini Namungo the same way kwa Yanga, kwa Azam, kwa timu kama Simba. Tulikuwa tunazungumza siku moja hapa kwamba wewe ni lini uliwahi kuona Simba au Yanga wakicheza saa 8?
Hakuna, mimi sijawahi.
Lakini timu lakini timu nyingine ulishawahi kuziona wanacheza saa 8.
Mm.
Wewe nikuulize, uje kuona Manchester City au United au Chelsea kule wanacheza mchana?
Mara nyingi tu saa 6.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo wenzetu wamejaribu kutengeneza hayo mazingira kwamba hakuna timu kubwa kuliko bodi ya ligi, hakuna timu kubwa kuliko mamlaka. Kwa hiyo kinachopangwa na mamlaka au bodi ya ligi ndio watu wanatakiwa wa implement.
Unajua nataka niseme nini hapo kwenye muda, nikataka niseme hali ya hewa ya kule na huku tofauti, kumbe huku
Unanielewa? No, yeah, yes, huku ukiwa night kule manake itakuwa mchana.
No, ya, no, yani ninachomaanisha ni nini?
Mm. Mm.
Akili yangu iliwaza kwamba timu zote za Tanzania hazichezi muda wa saa 8, zinacheza mida ya jioni, saa 9, saa 10 huku, lakini kumbe kuna nyingine zinacheza saa 8, lakini kule kwa wenzetu muda wowote utakaopangiwa unacheza.
Mm. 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 Eh, eh. Unacheza na uhitaji maelekezo, yani uhitaji kipengele chochote kile.
U- Ushawahi kuangalia mechi za England tufanye? Kuna muda unaangalia mechi unakaona kale kajua ka saa 6 fulani hivi kanaenda hivi.
Unaona, ushakuona unaangalia mechi unaona kama kimvuli hivi kinapiga upande mmoja, watu wanatwanga, jua tunapiga, unaelewa?
Ehe. Eh. Lakini huku ni kwa timu nyingine, sio kwa Simba na Yanga.
Lakini huku yes, mimi sijai kuona Simba na Yanga, na kama ilikuwepo mtu atanikumbusha ni miaka ya zamani pengine hiyo, unanielewa? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Simba na Yanga.